Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Fireboy DML, msanii huyu kutokea nchini Nigeria, mara baada ya kazi yake ya Peru ambayo amemshirikisha Ed Sheeran iliyotoka mwishoni mwa mwaka 2021 kufanya vizuri na mpaka kuwa certified platinum kwa Uingereza, ameweza kutangaza kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter kuwa anakuja na albamu yake licha ya kuwa hajataja rasmi tarehe, lakini pia jina la albamu husika Bad Girl for Some Magic. Na sio yeye tu, Omah Lay ametangaza kuwa mwezi Mei mwaka huu 2022 albamu yake ya kwanza pia kwenye career yake ya kimuziki To A Boy Alone itatoka rasmi, so kaa vizuri.
Zig Zig Zigzee. Oh my Yahweh.
Tumekuwa tukizipata kazi nzuri za kimuziki kumhusu msanii Chris Brown, lakini pia kama star amekuwa akizungumziwa katika engo mbalimbali, na ukumbuke hivi karibuni alikuwa akikabiliwa na kesi ya kumwingilia kimwili mrembo ambaye alidai fidia za mabilioni ya fedha, lakini baadaye ikaja kugundulika kwamba haikuwa ni kweli na hii ilikuwa ni kesi ya kutengenezwa. Sasa msanii huyu kupitia Insta story amesema kwa wale ambao wamekuwa wakiyatazama maisha yake kama sehemu ya kutengeneza pesa, yani upande wa gossip, basi wakae tayari wasichoke, kwani season ya tatu inakuja. Hapa ni kama mwapa alert haters ambao wamekuwa wakimfuatilia in a negative way ya kwamba wasichoke, bado kuna mengi yanakuja juu yake.
Zig Zig Zigzee. Oh my Yahweh.
Kim Kardashian bado anateswa na video ya pili ya ngono ambayo inamhusisha yeye na aliyekuwa mpenzi wake way back miaka 20 iliyopita Ray J, na hii ni video ya pili ambayo yeye mwenyewe pia alithibitisha kupitia Keeping Up with Kardashian on Hulu na kusema kuwa yeye pamoja na timu yake wanasheria ameweza kujipanga kuweza kukabiliana na hili licha kuwa alilikana mwanzoni, lakini sasa watu wa ndani wameweza kuzungumza na TMZ na kudai kwamba amekuwa na wasiwasi mkubwa kuwa huenda Ray J kipindi ambacho walikuwa ni wapenzi alimrekodi kipindi ambacho yeye alikuwa amelala bila kujua. So ni kitu ambacho kimekuwa kikimkosesha raha licha kuwa amekuwa akifocus na maisha yake kama kawaida. Ukumbuke pia Wack 100 aliyekuwa manager Ray J alisema kwamba ameshangazwa sana na kitendo cha Kim Kardashian mwanzo kuzikana taarifa kwamba hakuna sex tape ya pili inayomhusisha yeye pamoja na Ray J, lakini ameshangazwa kuonekana kwamba kwa sasa ni kama amekubali.
Zig Zig Zigzee. Oh my Yahweh.
This week April 14, album ya Damn, album ya 4 na mwisho kuipata kutokea kwenye library ya rapper Kendrick Lamar ilikuwa imetimiza miaka 5 tangu kutoka kwake, na album hii ilitoka chini ya TDE Top Dawg Entertainment, Aftermath pamoja na Interscope, ikiwa na jumla ya tracks 14 na hits ambazo zilikuwa zikipatikana humo ndani ni pamoja na God, Love, Humble, Lust, Pride, Element, DNA pamoja na Blood. Albamu hii kwa mwaka wa 2017 tangu kutoka kwake ilifanya vizuri sana na kuzichukua tuzo zote muhimu kubwa. Kwa mfano upande wa Grammy ilishinda kupitia Best Rap Album kwa mwaka 2018, lakini pia ilichukua tuzo ya heshima itwayo Pulitzer Prize for Music. Lakini upande wa BET Hip Hop Awards ilishinda kupitia kipengele cha Album of the Year. American Music Awards ilishinda kupitia kipengele cha Favorite Rap and Hip Hop Album. iHeartRadio Music Awards ilishinda kupitia kipengele cha Album of the Year upande wa Hip Hop. Juno Awards International ilishinda kupitia kipengele cha Album of the Year na NAACP Image Awards ilishinda kupitia kipengele cha Outstanding Album.
Zig Zig Zigzee. Oh my Yahweh.
Baada ya taarifa kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Asap Rocky pamoja na Rihanna kuachana siku ya jana na kisha baadaye kuja kuthibitishwa kwamba sio kweli na taarifa hizo zilikuwa ni za kutengenezwa tu. Sasa wawili hawa wameweza kuonekana kwa pamoja wakiwa wametua kwenye airport ya Barbados itwayo Grand Adams International Airport. Inadaiwa Rihanna pamoja na Asap Rocky wameenda Barbados kwa ajili ya mapumziko, na kuna moja interview Rihanna alisema kwamba anatamani sana atakapojifungua mtoto wake wa kwanza, basi eneo la Barbados ndilo liwe eneo ambalo atalipiga, yani amelichagua kwa ajili ya kumlea mtoto wake. So kupitia video hii imeweza kuthibitisha rasmi ya kwamba ni kweli Asap Rocky pamoja na Rihanna hawajaachana kama ambavyo ilikuwa imetajwa mwanzo. Ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man.